Nimeona tuzungumze mambo yanayoendelea katika nchi yetu na ambayo yamekuwa ni pandikizi ya watu walioko ughaibuni, kwa maana nje ya nchi. Watu hawa wamekuwa wakiwatengeneza vijana wetu ndani ya nchi hii wasioelewa, na vijana hao wamekuwa wakirukia na kuelewa pasipo kufikiri, na hii ni tatizo la mitandao au mifumo kuwa mingi. Hizi forum kwa miaka hiyo si tulio nyuma huko hayakuwepo mambo ya namna hii ya kuichezea chezea nchi. Kwa mfano nchi ya Tanzania hayakuwepo, na tukienda hivi maendeleo yetu hayatakaa sawa. Tunachotakiwa mimi na wananchi wenzangu wakiwemo vijana kuilinda amani ya nchi. Kuilinda amani ya nchi ni pamoja na mali zilizomo na tunu za kitaifa. Kumekuwepo na uhamasishaji mkubwa hasa mitandao ya kijamii kutokea Marekani, kutokea hapo Kenya, yanatoka Marekani inakuja Kenya, alafu na kutaka kuhamisha matatizo yaliyoko pale Kenya yaje hapa kwetu. Ni jambo ambalo halikubaliki, na kila mtu ndani ya nchi hii kwa sasa anaishi kwa hofu. Mtaona watu wengi wamesafiri kwenye jiji la Dar es Salaam kurejea mikoani na kwingineko. Sio utamaduni wetu, sio utamaduni wetu, kwa sababu tulikotoka sisi tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tulikuwa tunafanya kazi kwa staha yenye heshima, na dini zote tulikuwa tunaheshimiana. Lakini leo dini nyingine inajionyesha ni kubwa zaidi kuliko dini nyingine, na Tanzania haina dini. Namkumbuka Mwalimu Nyerere kuambia katika mikutano yake, alisema Tanzania haina dini. Watu wakashangaa, kwa sababu wewe ukishaapishwa ukawa rais, huendi kusimamia dini, unakwenda kusimamia maslahi mapana ya nchi, na wewe ndio amiri jeshi mkuu. Na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayaishi hayo, anayasimamia hayo kwa nguvu zote. Lakini wako watu wanabeza, wanambeza na kumuona ni mama ambaye hayaishi, wakati sisi tunaona tukilinganisha na tulikotoka. Nchi imetulia, tumeendelea kuwa na marafiki wengi, lakini kuna watu wajanja waliofilisika kwenye akili zao, wanakwenda kupeleka maneno mabaya kwenye kuivuruga amani kwenye Umoja wa Mataifa, huku wakijua ni sasa na mtoto wako wewe unamblock asizungumze na watu nje, huwezi kuleta maendeleo kwenye nyumba yako. Sasa wamekazana na hilo, wamekwenda Umoja wa Mataifa, wamekwenda kuzungumza ya uongo, ya uchochezi, ya ufitinishi, lakini wameshindwa. Sasa wamerudi kwenye mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii inatumika vibaya. Tufike mahala sisi Watanzania kwa kila kaya na familia tuyakemee kwa vijana wetu kukurupuka na staili za nje pasipo utaratibu. Wamekwenda wakizungumzia wanataka katiba mpya. Katiba mpya ninavyojua mimi, katika ushindanishaji wa vyama vilivyogombea urais vilikuwa 17, akapatikana rais mmoja madhubuti kuliko wengine. Kwa sababu nafasi ya urais, ndugu zangu, sio nafasi ya urais sio ya kujaribu, haijaribiwi, huwezi ukachukuliwa tu hivi hivi. Wako watu wengine wanasema eti wale waliogombea walisaidiwa tu wakapelekwa pale, walijichuja wenyewe wakaingia kwenye ulingo na wakachujwa na Watanzania wote, tukamwona huyu anafaa kwa sababu aliweza kusimamia wakati wa Dr. John Pombe Magufuli, baada ya Dr. John Pombe Magufuli kuondoka alipofariki, huyu mama alimpokea, miradi ya kimkakati inasonga mbele. Bandarini hapo wakazuka tena hawa wachochezi uchwara, mimi nasema wachochezi uchwara, wakasema kwamba bandari imeuzwa na majengo mengine yameuzwa. Bandari niwaambie, haijauzwa, imekodishwa. Na mapato ya bandari, kwa investigation yangu ya ndani, vijana wale wanaosimamia ile bandari, mapato sasa hivi yako mara 4 zaidi ya pale alipoondoka Magufuli. Kwa hiyo hii pandikizi si salama ya kuleta afya katika nchi. Na mimi binafsi naridhika kwamba haya ni mambo ya watu wasiotupendea mema katika nchi, ambao ni washindani wetu, wanawatumia Watanzania kuvuruga ili hapa sisi tusielewane. Nasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumuunge mkono kwa nguvu zote, amalize kipindi chake ambacho mimi nakiona kina mafanikio makubwa ukilinganisha na sehemu zingine, sehemu tulizotoka huko nyuma. Watu, kwa nini nasema sehemu tulizotoka huko nyuma, tulikuwa tuzungumze, yani ulikuwa ukitaka kuzungumza jambo ulikuwa unaogopa. Sasa hivi hatuogopani, tunazungumza. Ulikuwa unaweza kuzungumza wakati huo alafu unashughulikiwa, lakini sasa hivi hilo jambo halipo. Lipo jambo lingine linapandikizwa, watu wanapotea, watu sijui wametekwa. Huu ni uongo mtupu, ni namna ya kumbomoa na kumzoofisha. Watanzania tusikubali mambo haya, ni mambo ambayo katika utamaduni wetu hatujayazoea.